Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. Ndugu zangu Waislam, enyi wafuatiliaji wa daima, wafuatiliaji wa channel yenu, channel ya Waislamu wote ulimwenguni, bali channel ya umoja wa umma, channel Istiqama, na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na vipindi vyetu vya sheria na maisha, kumbuka daima tunasema bila sheria hauna maisha. Lakini bado kabla hatujamkaribisha mgeni wetu ambaye anafanya tashrif na takrim, tutakunongoneza na mawili matatu. Kaa hapo hapo, kaa na channel yako, channel Istiqama.
Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni
Je, ni sunna kusoma dua siku tatu mfululizo kilioni? Hukumu ya kusoma Al-Fatiha na Yasin kwa ajili ya roho ya maiti. Kula na kulala katika nyumba ya kilio. Hukumu ya kuchangisha pesa kwa ajili ya kilio. Je, ni katika sunna kuleta adhkari wakati wa kulibeba janaza? Mufti wetu anasema nini kuhusu kupeana pole kwa walio mbali? Yote haya na mengine mengi utayajua katika kipindi cha leo.
Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni sala.
Tumerudi tena ndugu zangu Islam katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo, lakini kabla hatujamkaribisha mgeni wetu ambaye anafanya tashrif na takrim na anaitajirisha channel Istiqama kwa yeye pamoja nasi, napenda kukumbusha tu kwamba kipindi hiki na vinginevyo vinarushwa moja kwa moja kupitia application zetu, ikiwa katika Android Istiqama, vile vile na Apple Store utapata huko. Vile vile vipindi vipo live sasa hivi kupitia YouTube channel ambayo ni channel Istiqama husika ya YouTube. Na leo tunaye mgeni ambaye ni Sheikh wetu Sh.Muneer Al-masruri. Kumwambia assalamu alaykum Sheikh wetu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana katika channel yako cha Istiqama.
Hayakallah biyak.
Tuna furaha kubwa kuwa nasi mara baada ya mara.
Alhamdulillah, na mimi nimefurahi kuwa pamoja na nyinyi.
Barakallahu. Labda tukupa fursa kwa mke ndugu zako watazamaji.
Naam, naamkia ndugu zetu wanaotufuatilia watazamaji kwa maamkizi ya Kiislamu yaliyobarikiwa. Assalamu alaikum jamian wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Munir, katika kipindi kilichopita tulifikia katika wakati au katika sehemu ya baada ya kumkafini maiti na sasa ndio atatolewa kupelekwa makaburini, lakini kuna baadhi ya ada ambazo tungependa kuzitibu na nazo ni uzoefu wa baadhi ya familia inapokuwa labda maiti anatolewa, wanawake kupiga makelele au kupiga sauti za baadhi ya adhkari, kwa mfano dhikrullah, la ilaha illa Allah, sallu ala Muhammad, mambo kama haya. Sijui sheria inalizungumzaje ile shekhe wetu Sheikh Munir?
Kwa kweli hili ni kinyume na sunna. Maulama wanasema kwamba wakati wa janaza, yani jeneza, wapo watu wanaolihudhuria wanatakiwa wasinyanyue kabisa sauti zao, wakae kimya kwa ajili mazingatio.
Naam. Ndio.
Kila mmoja anapata fursa ya kufikiria kwamba hii ni njia ya kila mmoja na mwenzetu ameshatangulia, na nini kitakuwa baada ya hapa, na kwa hivyo ingekuwa mimi ndiye niliyetangulia, kuna kitu gani nimefanya ambacho kitaweza kunisaidia huku nitakuelekea, na kitu gani nimefanya taksiri.
Naam. Kweli kabisa. Naam.
Kila mtu apate mazingatio, na kwa kweli mauti ni mazingatio makubwa.
Ndio.
Na imekuja riwaya ya Bwana Qais bin Ubad iliyopokewa na Ibn Abi Shaiba
Naam.
Naam.
na vile vile Al-Baihaqi kwamba amesema kana ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yakrahuna raf'a sauti inda aljanaiz, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanachukia kunyanyua au kupaza sauti wakati wa mazishi.
Alayhi salatu wassalam. Allahu akbar.
Kwa hivyo inavyopasa watu walikuwa nyumbani panapo jeneza wakae kimya, wasizungumze isipokuwa kwa sauti za chini na kwa mambo yaliyokuwa lazima.
Subhanallah ta'ala. Naam.
Wasizungumze hadithi za kidunia ili kila mmoja apate fursa ya kuzingatia. Kwa hivyo ikiwa wamekaa wakati maiti anaoshwa, iwe ni hivyo, ni kimya, kila mmoja awe anatafakari na kupata mazingatio na ibar katika swala hili.
Ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Na wakati anatolewa maiti ni hivyo hivyo, kwa sababu kinachokatazwa sio kunyanyua sauti kwa kuzungumza tu, bali hata kwa dhikr.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Allahu akbar.
Al-Imam an-Nawawi katika Al-Adhkar anasema salaf, yani waliotangulizi wema, walikuwa katika kwenda na jeneza au wakati lipo jeneza, basi walikuwa wanakaa kimya kabisa.
Allahu akbar.
Hiyo ndio sira yao, walikuwa hawazungumzi ili kila mmoja kupata mazingatio.
Naam, naam. Kuna baadhi ya familia mara tu baada ya kuwa maiti ndio ameletwa au labda ndio anakafiniwa huko ndani, utakuta baadhi ya kina mama wanawagawia wenzi wao misahafu au majuzu yale moja moja ili wapate kusoma Qur'ani.
No.
Je, jambo kama hili lina nafasi katika sunna Sheikh Munir au linakwenda sawa?
Ikiwa yani watu wanaonekana hawaachi kuzungumza mambo ya kidunia na hadithi hizi za kawaida, basi ikiwa kuwapa misahafu kila mmoja akasoma, lakini bila kuwakera wenziwe, kunyanyua sauti yake, hapana neno.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio, ndio, ndio.
Lakini sio kwa nia kwamba anasoma kwa ajili ya kumtunukia thawabu yule maiti ya kisomo chake, la,
Kama sema thawabu za kisomo zimfikie maiti.
iwe dhikri tu, anasoma mwenyewe kujishughulisha, kwa sababu An-Nawawi, al-Imam An-Nawawi anasema walikuwa hawasomi, hawanyanyui sauti zao kwa kisomo wala kwa dhikr.
Ndio. Naam. Allahu akbar.
Na kwa hivyo pale ni pahali pa mazingatio, lakini kama hakuna njia ya kuwazuia watu kuzungumza hadithi za kidunia katika sehemu kama ile, ila kuwapa vijuzuu wasome, basi hapana neno katika hilo, lakini sio kwa nia ya kwamba wanasoma thawabu zimfikie maiti.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hilo ni swala la khilafu baina maulama.
Kwa sababu pia Sheikh Munir tunaliona hili kwa upande wa wanaume.
Naam.
Umezungumzia alhamdulillah kuhusu wanawake nyumbani. Tunaliona pia kwa wanaume wanapokuwa wamelibeba janaza mabegani kwa mfumo huu ambao labda naona umeutengeneza vizuri, umeweka sawa vizuri, umeweka vizuri sana katika kipindi cha mwanzo. Naona na kwamba ndugu mtazamaji usikose kufuatilia kipindi cha kwanza cha Sheikh Munir kuhusu swala hili ambalo tunazungumzia sasa hivi. Naona pia katika upande wa wanaume wanapokuwa wamelibeba janaza mabegani, wapo wengi sana wanasisitiza hasa jambo la kumdhukuru Allah na kusema dhikrullah, na umma wote unaitikia la ilaha illa Allah, sallu ala Muhammad, ili hibbi nabi, salli ala, mambo kama haya.
Naam. Naam.
Sijui pia una liweka wapi Sheikh Munir?
Naam. Naam. Hayo ndio kama tulivyosema mwanzo, yamechukiwa na wenye ilmu, na kama alivyosema Imam An-Nawawi, walikuwa masahaba wanapofuata jeneza walikuwa kabisa hawanyanyui sauti zao la kwa kisomo cha Qur'ani wala kwa dhikri, ili kila mmoja apate nafasi, moyo wake utulie, akumbuke, awaidhike, apate mazingatio.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo hii ndiyo sunna ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hiyo haifai watu kunyanyua sauti zao kwa dhikri kwa namna hiyo.
Allahu akbar. Naam.
Kila mmoja bali samahat mufti mkuu wa Oman Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah anasema aula watu kukaa kimya kabisa wakati wanafuata jeneza, kila mmoja atafakari apate kuwaidhika na kupata mazingatio.
Naam. Allahu akbar.
Hiyo ndio aula.
Naam.
Lakini ikiwa hapana budi mtu afanye dhikri, basi anaweza kukusanya mawili yote, lakini bila ya kunyanyua sauti, peke yake katika nafsi yake anamdhukuru Mwenyezi Mungu huku anakumbuka na kuwaidhika na kupata mazingatio.
Peke yake. Ndio. Naam. Na anazingatia na hayo anayaona. Ndio, ndio, ndio. Sijui unawapa nasaha gani Sheikh Munir, hasa hawa ambao wanakuwa wakali hakikatan na ni wapo wanapokuwa wanazungumzia hili swala, bwana tupo katika dhikri sisi unatukataza, mna mmeleta mambo mapya hii dini ya vijana na maneno kama haya. Sijui hao unawapa nasaha gani Sheikh Munir, na kweli haya yapo?
Na wanasihi wafate sunna za watangulizi wetu wema.
Allahu akbar. Naam.
Na bila shaka wao wameongozwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, na wao wakafuata sira yake.
Ndio, ndio.
Na hii dhikri ina pahala pake.
Kweli.
Pale tushaambiwa tukae kimya na tufuate jeneza kwa utulivu, ili kila mmoja moyo wake utue na aweze kukumbuka, apate mawaidha na apate mazingatio.
Ndio.
Basi tusimnyime fursa hiyo mtu, kwa sababu watu wanapokuwa nyanyua sauti zao kwa pamoja kwa namna hiyo, bila shaka hilo litawashughulisha wasahau lile jambo, na pengine linawapa fursa hata wengine kuwa wanazungumza, wakati manake wanaona watu wote wanasema kwa sauti, wakati wao hawasikiki, wanaweza kuzungumza mengine.
Ndio. Kweli kabisa. Kweli.
Lakini ikiwa watu wote kimya na inajulikana kwamba sasa hivi tupo katika yani msafara uliokuwa kila mmoja anatakiwa akili yake iwe hadhir, basi wengine wataona haya hata kuzungumza.
Kweli. Yani mtu ataka azingatie kwamba nilivyokoshwa kuna siku nitakoshwa, kama nilivyobeba kuna siku nitabebwa, kama kuna siku nitazika, kuna siku kama nilivyonazika kuna siku nitazikwa.
Naam. Naam. Naam, kama anavyosema, umenikumbusha zile abiati za Abu Muslim rahimahullah, atamrahu in shahadta,
Tafadhali Sheikh. Naam. Naam.
anasema vipi?
In shahadta na'shan
Aiwa, atamrahu in shahadta na'shan lihalikin akufu alhamilina ilayka tushiru satarkabu hadha almarkab alwa'ira sa'atan ila haythu sara alawwaluna tasiru naqi min ghubari al-ardi bida thiyabina wa tilka rufatu alhalikina tatiru.
nahalik. Naam. Tushiru. Naam. Naam. Tasiru. Naam. Allahu akbar.
Anasema Abu Muslim rahimahullah, wewe umo katika mchezo unapoliona janaza la aliyekufa, wakati mikono ya waliolibeba kwako inaashiria utakipanda kipando hichi kigumu wakati mmoja, na kule ambako wameelekea waliotangulia utaelekea.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar.
Sisi tunakinga weupe wa nguo zetu hili vumbi la ardhini, wakati hayo ni mabaki ya waliokufa yanapeperuka. Kwa hivyo bila shaka hayo ni mazingatio makubwa.
Allahu akbar.
Haifai mtu kabisa kujishughulisha na kitu kingine wakati ile ni fursa imewekwa maalumu kwa ajili ya watu kupata mawaidha na mazingatio.
Jazakallah khair. Nafikiri labda sunna ina khairi ya dunia na kesho akhira. Pia tumeshalibeba janaza kama ilivyotaka sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyopata elimu ilikuwa kubwa kutoka kwako, jazakallah khair ya Sheikh Munir, namna ya kuliteremsha karibu na mwanandani.
Alayhi salatu wassalam.
Sijui pia sunna inalozungumza hili.
Naam. Naam. Pana khilafu baina maulama vipi apokeo maiti kuteremshwa katika kaburi.
Naam. Naam.
Kuna wanaosema kwamba anapokewa kutoka upande wa kibla, yani kwa mapana anawekwa katika mwanandani.
Ndio, ndio. Samahani sana Sheikh Munir, kabla ya hapo, kabla tujakwenda huko, sababu tuanze hapa ili tuende vizuri kwa mtiririko wa jambo linavyokwenda.
Naam. Tayeb.
Swala zima la kumfunika maiti na kitambara kilichojaa ayat min kitabillahi ta'ala, kitambaa ambacho ni cha kijani au chekundu au cha njano, kimeandikwa aya katika kitabu cha Allah.
Naam. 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 Naam.
Sijui hili unazungumzaje Sheikh Munir?
Hili kwa kweli halistahili kwa Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimeteremshwa kwa ajili ya watu kukisoma na kuelimika na yaliyomo, sio kwa ajili ya pambo.
Naam. Ndio. Ndio.
Na bali kuiweka Qur'ani juu ya jeneza ni kuishushia hadhi, ni kuidhalilisha Qur'ani.
Allahu akbar. Sana sana.
Na kwa hiyo hili ni katika yanayochukiza katika janaza. Haifai kabisa kuweka kitambaa kilichoandikwa aya za Qur'an kama Ayatul Kursi wanavyofanya watu, kikawekwa kwenye jeneza juu.
Ndio, ndio, ndio.
Sema hili halifai, ni katika yanayochukiza, na kwa hivyo inapasa watu wanabihishwe waliepuke.
Kwa sababu kuna kitambaa hasa kinajulikana, yani hicho kitambaa kwa leo ninapozungumza Sheikh Munir, ukikiona unakumbuka mauti, kwa sababu kishajulikana hicho ni hasa kwa kufunikia janaza, kimejaa aya za Qur'ani tupu Sheikh.
Naam. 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 Kwa kufunika janaza. Naam. Haifai, haifai, ni kuidhalilisha Qur'an kama wanavyosema wenye elimu.
Na naam, tukirudia katika naam, kumteremsha maiti mwanandani.
Naam, kama tulivyosema, baadhi wamesema anachukuliwa kwa mbele upande wa kibla, kwa mabavu, kwa mapana, na wengine wanasema anaingizwa upande wa kichwani wa kaburi, lakini inatangulizwa miguu kwa namna hii, kama ndio kibla huku anachukuliwa hivi, alafu anawekwa.
Ndio, ndio. Naam. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na wengine wanasema la, anaingizwa upande wa miguuni mwa kaburi, kwa hivyo kama kibla huku ni upande huu, na lakini anatangulizwa kichwa, sio miguu, kwa sababu pale atapolala bila shaka kichwa kitakuwa upande wa kulia ikiwa kule ndio kibla.
Wanaanza kule. Naam.
Kwa hivyo anapoingizwa anatangulizwa kichwa namna hii.
Ndio, ndio, ndio. Kuelekezwa kule kwenye kibla.
Na hii ndio ambayo inapewa nguvu Na maulama.
Je, anateremshwa akiwa kifudifudi, maana hivi mzima mzima, au tayari ameshapindwa ikiwa yeye amelalia ubavu wake wa kulia?
Inavyokuwa kama kwenye janaza amelala chali, basi hata kiletwa chali chali, lakini wakati wanamuweka pale ndio wanamgeuza ili alalie ubavu wake wa kulia.
Naam, na sijui uso wake unatakiwa uelekee wapi ili labda na mtazamaji vile vile apate kujua.
Naam, bila shaka akilazwa upande wa kulia kichwa kinakuwa ubavu wa kulia, yani kichwa kinakuwa kimeelekea kibla. Kwa hivyo kama huku tunakoelekea mimi ndio kibla, basi analazwa upande wa kulia na kichwa chake kinakuwa kimeelekea upande wa kibla.
Kinaona. Aha, sawa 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 sawa.
Na kuhusu kuwekea kitu chini ya kichwa, baadhi ya maulama wamesema kama mtu kama tofali au udongo, hii maulama wengine wanasema haina haja, haikuja dalili yote katika hili.
Kama mto. Aha.
Si kwamba ni haramu, lakini wanasema ni aula kuliacha, haikuja dalili yote kwamba ekewe kitu kama tofali au udongo.
Naam, swali linalokuja hapa linahusu waliokuja pamoja na maiti wakae wapi na nani hasa ni mtu husika nusu, mtu ambaye anatakiwa ateremke ili aweze kumshughulikia maiti ndani ya kaburi.
Naam. Naam. Katika kumshusha maiti kaburini wanaweza kuja waliokuwa karibu au hata watu wengine ambao ni wajuzi wanaweza kuja, lakini wanapendelea maulama, hususan kwa mwanamke, basi mahramu wake ndio akae katikati katika wale ambao wanamshusha katika kaburi.
Ndio.
Ikiwa mumewe basi yeye ni aula, kama si mumewe basi awe ni mahramu wake, ingawa haikatazwi kuteremka mtu mwingine alikuwa si mume wala sio mahram, kwa sababu hili limetokezea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani binti yake aliposhushwa kaburini, basi aliuliza nani hakulala na mkewe usiku wa jana?
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Aha.
Akaamua akasema mmojawapo ni mimi, basi akamwambia shuka wewe.
Allahu Akbar.
Wakati mumewe Uthman bin Affan radhiyallahu anhu alikuwepo, na yeye Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alikuwepo, lakini kamwamuru mwingine aingie, ila akashartisha awe ambaye hakulala na mke wake usiku wa jana.
Pale. Mke
Pana hikma ndani yake, Allahu alam, lakini hiyo inatuonyesha kwamba hata mtu mwingine alikuwa mwaminifu na mjuzi anaweza kushuka na akamshusha maiti japo mwanamke, hata akiwa si katika maharim zake au si katika au si mumewe.
Ndio, ndio, ndio.
Naam.
Ndio, ndio, ndio. Labda tutakuwa kama tumesahau kidogo, Allah atatusameh.
Naam.
Tunapozungumzia sala ya maiti pia, ili tuweze kulishibisha hili swala katika kipindi cha leo, sijui sala ya maiti pia Sheikh Munir, ni nani wa kumsalia maiti na nani wa kuwa ni imamu wa kumsalia, wa kutangulizwa ili amsalie maiti, na pamoja na kuzingatia maiti akiwa ni wa kike au wa kiume.
Naam. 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 Vizuri. Naam. Ili tusije tukasahau tena, napenda kuimalizia hii nukta ya mwisho kwamba anapomteremsha katika mwanao ndani, basi ni sunna kusema bismillahi wa ala millati rasulillah.
Ndio. Bora zaidi, bora zaidi. Ndio. Allahu Akbar.
Wakati unamweka pale ndani ya mwanandani unasema bismillahi wa ala millati rasulillah.
Ndio, ndio.
Baadhi wanaongeza minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, lakini maulama wanasema hii haina dalili, haikuthibiti.
Minha nukhrijukum taratan ukhra. Naam.
Kwa hivyo tusheke na ile ile kauli iliyokuwa imethibiti katika sunna.
Naam.
Kuhusu sala ya maiti,
Ndio.
bila shaka warithi wake yule maiti ndio na haki zaidi ya kumsalia au kuchagua nani atamsalia.
Naam.
Kwa hivyo akiwepo mmoja wao katika wao anajua kusalia, anaweza kusalia, yeye ni aula, na anaweza vile vile kumchagua mtu ambaye anaonekana labda ni alimu au ni mcha Mungu zaidi kwa nadhari ya watu, mtu mwenye fadhila zaidi, wanaweza kumtanguliza wao wenyewe, lakini kwa idhini yao.
Ndio. Ndio, ndio. Naam.
Kwa hivyo anaweza kumsalia mmoja katika wao, warithi wake, yani mawali wake, au akamchagua mwingine walomuona na fadhila zaidi wakamtanguliza amsalie maiti.
Ndio. Kuhusu maiti mwenyewe au janaza likiwa ni la kike au la kiume, sijui linatakiwa likae vipi tukizingatia anaposimama imamu?
Naam. Katika sunna mwanamme imamu anatakiwa asimame sawa na kichwa chake,
Naam.
ama mwanamke asimame katikati. Na maulama wanasema hikma yake ni kwamba atakuwa na mzinga mwanamke sehemu yake ya kati na wale waliokuwa kwa nyuma yake kwa ajili ya stara zaidi.
Aha. Allahu akbar.
Na hii Inatupa tanbihi kwamba jeneza wakati huo zamani lilikuwa halifunikwi.
Kweli.
Kwa hivyo maiti analazwa, kuna kwa kile kitanda anachukuliwa na sanda zake unamuona hivi hivi. Kwa hivyo alikuwa anaonekana waziwazi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam, lakini baadaye tena ikaja hii ya kufunika jeneza la mwanamke kwa ajili ya stara zaidi, halafu ikawa tena hata wanaume jeneza ni hilo hilo linakuwa linafunikwa nguo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Naam.
Turudi tena katika kaburi Sheikh Munir, na tunaomba radhi kwa ndugu zetu mtazamaji kama tutakuwa labda tumeenda tumerudi, kwa sababu tunataka tufikishe kila kitu na tuna hamu tuelimike sisi na wewe vile vile ndugu yangu mtazamaji.
Naam.
Turudi katika kaburi pia Sheikh Munir. Baada ya kuwa wao wameshamweka maiti na wameweka katika kwa namna ambayo iliyoagizwa na Sunna, sijui taratibu za baada hapo inakuja ni ipi Sheikh Munir?
Naam. Naam, wakishamweka katika mwana wa ndani wanatakiwa wafungue zile kamba zilizofungiwa ile sanda yake. Tamani ile sanda ikishavikwa kama tulivyosema inafungwa kama nyuzi za kitambaa nazongoreshwa ili isitawanyike, au kama ile tulivyosema baadhi ya madhahibu wanasema afungwe kifuani mwanamke nguo itakozuia isitawanyike ile sanda, basi vyote vile vinafunguliwa pale ndani ya mwanandani, inahafifishwa ili isiwe imemkaza.
Ndio. Ndio.
Baadhi wanasema afunuliwe uso vile vile ili apate waone malaika wawili wanapokuja, au kwa uchache jicho moja. Lakini baadhi ya wenye ilmu wanasema la, hii haina haja. Hata samahati mufti mkuu wetu pamoja na Alama Al-Qanubi wanasema haina haja wala hakuna dalili ya hivyo iliyothibiti kwamba lazima mtu afunuliwe uso.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo anaregezwa zile kamba na ile sanda isiwe imemkaza, halafu baadaye wanamfunika ikiwa kwa mawe yaliyokuwa mapana au baadhi ya mahali kama kule Afrika wanatumia ubao, wanafunika ili madongo yasije juu yake.
Naam. Ubao. Ndio, ndio, ndio.
Ingawa hili vile vile hapo zamani ilikuwa halikuwepo, ilikuwa pale pale anatupiwa mchanga juu yake moja kwa moja, lakini wamelipendelea maulama.
Moja kwa moja. Ndio.
Kwa hivyo wanafunikwa ili lile dongo lisije juu yake, ikiwa kwa mawe yaliyopangwa au matofali au kwa ubao, kisha baada yake ndio unakuja udongo.
Na taratibu vipi? Unajua kuna baadhi ya watu tunawashuhudia katika maziko yetu ni kwamba sijui ni hofu au labda tuseme sijui wana nini hakikatan, baada ya kupata thawabu labda za kumzika maiti au labda kumfukia maiti, utakuta wanakaa mbali labda hata mita 100, wengine kule, wengine huku, na wengine wakizungumza.
No.
Sijui hawa unawapa na mazungumzo yao, taban nazungumzia mazungumzo ya kidunia kabisa.
No.
Sijui hawa pia unawazungumzaje Sheikh Munir?
Tunarudi pale pale kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam inda aljanaiz, yani katika maziko, ikiwa wakati wanakwenda na janaza, wakati wanazika, ilikuwa kimya kabisa.
Kimya kabisa. Ndio, ndio.
Ikiwa mtu anataka kufanya dhikri kama wanavyosema wenye maulama, iwe katika nafsi yake, asinyanyue sauti kabisa, seuze watu kuzungumza mazungumzo ya kiduniani.
Nafsi yake. Allahu akbar.
Hawa watu wameghafilika kabisa, mghafala mkubwa.
Subhanallah. Unajua kwa nini Sheikh Munir nasisitiza jambo hili? Kwa sababu nimeshuhudia mwenyewe siku moja tulipokuwa mazikoni, mtu mmoja ambaye alikuwa ndani ya kaburi anashughulikia swala zima la kumshughulikia maiti.
No.
Subhanallah, akapigiwa simu. Simu yenyewe ile ring yake, tone yake ilikuwa ni mziki.
La hawla wala quwwata illa billah.
Akatoka kwa nguvu zote, kwa bidii zote, anatoka kwenye kaburi. Tukasema labda huyu jamaa anaulizwa labda kuhusu wapi maziko au labda kuhusu kilio chenyewe maiti au kumbe subhanallah, alitoka nje ya kaburi akaanza kuzungumzia biashara za ardhi mbele za watu kwa sauti, watu wote wanasikiliza.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sijui pia huyu Sheikh Munir unampa nasaha gani na mfano wake?
Nasallallahu salama wal afya. Kwa kweli hiyo ni ghafla, hiyo ndio ghafla kubwa.
Naam. Ndio, ndio.
Kama tulivyosema, mtu katika wakati huu anatakiwa atumie fursa hii kujirejea mwenyewe maisha yake, vipi kaishi huko nyuma, na ingekuwa yeye ndiye aliyetangulia sasa hivi, je, kajitengezea yale ambayo atakwenda kumfaa akhira, ambaye atamwepusha na moto, waliyadhu billah.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa. Naam.
Lakini mtu ambaye hakumbuki hayo kabisa, basi kwa kweli yumo katika hasara, waliyadhu billah.
La, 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 naudhu billahi min dhalik.
Nasallallahu salama wal afya.
Labda kwa pia kuwapendekeza watu kuhusu swala zima la kusaidia kumzika maiti, sijui thawabu zake unazungumzaje Sheikh Munir?
Naam, hilo kwa kweli imekuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu ambaye kashuhudia janaza
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
mpaka likasaliwa falahu qirat, na yule ambaye atakuwa nalo mpaka litazikwa falahu qiratani.
Allahu akbar. Ndio.
Na maulama au Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa qirati nini maana yake qirati, katika baadhi ya riwaya aliulizwa akasema mithl Jabal Uhud.
Masha Allah, Masha Allah.
Naam. Wengine wakasema hizi sababu hawezi kuzijua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam.
Kwa hivyo pana thawabu kubwa sana, lakini bila shaka mtu akiwa hana nafasi ya kuhudhuria mpaka maiti akazikwa, anaweza kuondoka baada ya kusaliwa.
Naam.
Na yule ambaye ana nafasi kataka kupata thawabu zaidi, bila shaka atapata thawabu zaidi ikiwa atashikamana na sunna katika mazishi, kama tulivyosema, kwa kimya, kutokuzungumza mambo ya kidunia na kupata mazingatio katika mazishi.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo thawabu zinaambatana na kufuata sunna Mtume bila kuongeza bid'a yoyote ile.
Alayhi salatu wassalam. Naam, naam, naam.
Naam. Baada ya kumzika maiti tayari tumemaliza kumzika, kuna baadhi ya ada zimezoeleka. Taban labda utaniunga mkono kwamba sunna inasisitiza kumwagia maji kaburi lenyewe ili michanga ishikane, lakini pia tunasikia baadhi ya hao kwamba jirani mwagieni maji na jirani na jirani wa huku na wa kulia na wa kushoto pia, sijui pia sheria inazungumzaje Sheikh Munir?
La, wenye ilmu wanasema sunna ni kumwagia lile kaburi mlilikuwa mmelihudhuria wakati ule, limezikwa wakati ule, ulimwagia maji juu kwa ajili ya hikma hiyo uliyosema.
Ndio. Naam.
Lakini haitakiwi kabisa kumwagia katika makaburi ya jirani, kwa sababu yale tayari yashamwagiliwa maji, vinginevyo itakuwa hiyo ni israfu. Na ndio maana Imam Salimi rahimahullah amesema aula kurejeshwa maji yale katika mto, ikiwa falaji au mto, kuliko kumwagiwa katika kaburi nyingine, kwa sababu inakuwa israfu.
Naam. Allahu akbar. Subhanallah. Kweli kabisa.
Naam, haihitaji kabisa.
Naam, naam.
Lakini kaburi ambalo mlihudhuria limezikwa wakati ule ndilo ambalo linamwagiwa maji.
Tukizungumzia pia kaburi lilikuwa lina haja la tausia, labda maiti yamekuwa ni mnene kuliko lilivyochimbwa.
Naam.
Kuna ruhusa ya kulipanua kidogo Sheikh Munir?
Na bila shaka, na wanatakiwa wamtoe maiti kama wamemwingiza hawezi kuingia, linambana, basi wanatakiwa wamrudishe nje pale pale kwenye miguu yao, liwasiishwe lile kaburi, halafu ndio atawekwa.
Naam. Nje? Ndiyo. Naam. Kuhusu kuwahani wapenzi wa maiti, je, inaweza kuanza pale pale mara tu baada ya kumzika maiti? Ina maana wakajipanga hivi msitari, wakaanza kuja wahani wana wahani, kisha wanaondoka? Inaweza kuanza pale pale makaburini?
Naam, kwa kweli suala la watu kuazi au kupeana yani pole katika msiba ilikuwa limeachwa kwa watu kwa nyakati zao, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati masahaba hawakuwa wakikaa kwa ajili ya kupokea yani pole.
Pole. Allahu akbar.
Ilikuwa wanapeana pole wakikutana sokoni, msikitini, kwa maana baada ya maziko watu wanatawanyika, baadaye walikuwa hawakuwahi wanawapa pole wakati wote.
Ndiyo, ndiyo. Naam.
Na kwa hiyo baadaye maulama amesema hapana neno kwa ajili ya maisha yalivyokuwa sasa hivi. Watu ni tabu sana kukutana mara kwa mara, kuwarahisishia wale wanaokuja kuazi na kuwarahisishia vile vile wale wafiwa kuja kupewa pole. Wakikaa watu kuja kupokea zaka, kupokea hii aza, wanasema hapana neno.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Lakini si jambo la sunna, na ndio kwa maana wengine wanasema linachukiwa, ni makruh kukaa watu maalumu kwa ajili ya kupokea aza.
Ndiyo.
Wengine wanasema ni makruh mpaka leo.
Allahu akbar.
Kwa hivyo ikiwa watu wameona ni maslaha kwamba baadhi ya watu wataondoka pale na hataonana tena na wafiwa, kwa sababu wanatoka mbali, ukaona waazi kabisa, hapana neno ikiwa haikuwachelewesha wafiwa
Na hasa tunapozingatia kwamba wanawakuta wote jumla jamaa la sehemu moja, hamna kumwendea mmoja huku mmoja kule, inafanya taisiri kusahilisha labda jambo la kuwapa pole.
sehemu moja. Naam, naam, taisir, naam, naam. Lakini ikiwa kuna wengine wako karibu naona hakika watarudi tena kesho au baadaye, basi ni aula kupunguza ile zahma na kuwapumzisha wale wafiwa na watu wengine wakaja wao baadaye.
Ndiyo, ndiyo. Ya, kwa sababu naam, na kwa sababu Sheikh Munir tunazungumzia leo wenye msiba wanakuwa na misiba pamoja na msiba wao, kwa kukandamizwa kiuchumi pamoja na wasiokuwa wao kwa kuhudhuria, bali nafika hadi kulaumika mtu kwamba wewe haujahudhuria siku tatu zote, na huenda ukahudhuria siku ya kwanza upo siku nzima, siku ya pili upo, siku ya tatu, lakini haukuhudhuria siku ambayo wanaiita wao siku ya khitma, basi lawama mpaka siku ya kiyama.
Naam.
Sijui unalizungumzaje Sheikh Munir hili pia?
Naam, naam. Kwanza kama tulivyosema, jambo la kukaa watu kupokea Pole halina msingi wa dalili kutoka katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni ada tu.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Na kwa hiyo katika mambo ya ada watu haina haja ya kushadidia kwamba lazima mtu ahudhurie siku zote tatu.
Ndiyo.
Akihudhuria siku moja inatosha.
Naam.
Na ile siku unaosema wewe kama wanaisema kwamba ni ya khitma, vile vile hii khitma aslan haina msingi vile vile.
Naam.
Yani kusoma watu Qur'ani wakasema wanampa thawabu, hili ni swala la khilafu baina ya maulama, halina dalili katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala katika sunna ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam.
Kitabu cha Allah ni cha waliokuwa hai, sio cha wafu.
Naam, naam, naam.
Pia tunaona kwamba katika hili hili kuhusu swala la kusoma Qur'ani, yani juzi juzi hapa tumeingia katika moja kati miongoni mwa matanga au seble zilizokuwa za kilio.
Naam.
Aliingia mtu baada ya kuamkia watu wote akakaa kitako akapiga kelele Al-Fatiha.
Naam.
Hili sijui unazungumzaje, pia tukizingatia wale wanaoamini kwamba kusomea makaburi surati Yasin basi atapata thawabu kwa idadi ya maiti waliojaa katika kaburi, na wanasema kwamba kuna mapokezi ya hadithi. Sijui hili pia una haya mawili Sheikh Munir unazungumzaje?
Naam. Kwa kweli kama tulivyosema kuhusiana na kusoma Qur'ani kwa ajili ya maiti, kwa maana thawabu zimwendee, maulama wameikhtilafiana.
Ndiyo.
Kwa vile imekuja riwaya yani iqra'u yani surat Yasin ala mautakum, lakini riwaya hii kwa kweli wahakiki katika maulama wa hadithi wamesema haikuthibiti, ni dhaifu, haikuthibiti.
Allahu Akbar. Ndiyo, ndiyo.
Na hiyo riwaya uliyotaja wewe ya kwamba mtu ataufika makaburini akasoma surati Yasini, basi watakhafifishiwa siku ile watu walio makaburini, na yeye atapata thawabu za idadi ya wote waliozikwa pale.
Naam.
Hiyo pia wenye elimu wanasema ni ya kutunga, hadithi ya kutunga, haikuthibiti.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo kwa vile hadithi zote hizi hazikuthibiti, wenye ilmu wanasema ni aula mtu afanye dhikri yake mwenyewe, kama anataka kumwombea mtu maiti dua, iwe ile dhikri kama ni wasila ya kutaka yeye akubaliwe dua, lakini sio kwa sababu ya kumzawadia thawabu yule maiti.
Allahu Akbar. Na unaliweka wapi swala la Al-Fatiha ala ruhi al-mayyit? Fatiha kwa
Ni hilo hilo, kwa sababu yeye nia yake kwamba thawabu ziende katika roho, ziende kwa roho ya yule maiti.
ya maiti.
Na kama tulivyosema ni swala la khilafu, na waliokuwa wameliruhusu basi walikuwa wametegemea hadithi ambayo haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hajathibiti. Naam. Twende sasa turudi tena nyumbani, hasa tunapozungumzia matanga ya akina mama nyumbani. Kuna zaidi ya swala moja ambalo labda utatuweka sawa au utaweka sawa ndugu zetu watazamaji, kama kutakuwa kuna khilafu au kuna ikhtilafu ambazo wanazifanya. La kwanza ni kwamba tunashuhudia katika baadhi ya jamii ya kwamba katika nyumba ya matanga inakuwa kuna dua zisizonyamaza siku tatu mfululizo, dua baada ya dua. Lakini pia kuna wengine ambao wanaita wahadhiri wa kike au wa kiume katika stara, wakiwa wanawatolea mihadhara ya kuwakumbusha labda ahkamu za adda, kukumbusha akhira yao kuhusu mauti na wa khilaf dhalik. Sijui hii mikusanyiko ya dua ambazo hazinyamazi siku tatu mfululizo za bila, kwanza tuzungumzie za bila mihadhara, zile ambazo za mihadhara vile tukizingatia kwamba ni za mfululizo kwa siku tatu mfululizo. Sheikh Munir, sijui unazungumzaje?
No, no. Kwa kweli haya vile vile si katika mambo yaliyokuwa yanakwenda sambamba na mwongozo wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kukaa siku tatu kwa ajili ya kupokea aza, tumesema haina msingi.
Naam.
Na kwa hiyo watu kwenda kuwakalia wafiwa siku tatu nyumbani umejaa tele, wanasoma ikiwa madua, vile vile hili ni katika kuwazidishia dhiki wale wafiwa.
Naam. Ndio.
Ila ikiwa wanakwenda kwa ajili ya kuazi, na mtu akienda kuazi akishatoa ile pole aondoke, hana haja ya kukaa.
Ndio, ndio.
Lakini ikiwa hapana budi watu wanakaa, basi vile vile kusoma madua na maadhkari kwa sauti kwa pamoja kama kwaya, jambo hili halikuthibiti katika sheria yetu ya Kiislamu, kwa sababu inakuwa kama ibada ya jumla.
Ndio.
Kwa hivyo kitu kama hicho hakuna cha watu kusoma dua za pamoja, na kama unavyosema kwa muda wa siku tatu kwa ajili ya kifo, hili haliko katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Ikiwa hapana budi Watu wanaonekana wanazungumza katika majlisi ya aza, na kwa hivyo wanataka kunyamazishwa, basi aula kama ulivyosema kuja mtu akawakumbusha, ikiwa hata namna ya kumshughulikia maiti, kumwosha, kumkafini, au masala ya idda, au kuwapa mawaidha kwa ajili ya kukumbuka na kupata mazingatio kutokana na huu msiba uliopita.
Naam. Naam.
Hilo ni aula kuliko kusoma dua tu dua tu na kwa sauti katika nyumba na kuwadhiki, na vile vile kuwachelewesha wanaokuja kutaka kuazi wakaondoka, na kuwa hapati fursa ya kumuazi mfiwa akaenda zake, inabidi lazima akae.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Na hili ni kweli kabisa Sheikh Munir, jazakallah khair, kwa sababu unakuwa kuna kundi la wanawake ambao wanafika paka milangoni, wanakuja wengine wapya ambao hawawezi kumfikia aliyefiwa kwenda kumhani.
Naam. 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 Naam.
Hizo dua zinatoka kuanzia alasiri mpaka magharibi, katika wakati labda wao wamechukua ruhusa kwa waume zao au kwa maharimu wao, muda mfupi inawafikia wao kuingia katika hali ya dhiki.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Naam.
Naam. Dua ambazo aghlabu pengine kuwa zinasomwa katika vitabu na mashekhe wenye ilmu wanahadharisha dua za vitabuni.
Vitabu.
Kuna dua nyingine hazifai hata za kuombwa, kwa sababu mna mambo ambayo hayakusahi.
Subhanallah ta'ala. Ndio. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ikiwa mfano kumpa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam sifa ambazo ni za uungu, kumnyanyua kupita kiasi sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo yeye mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kalihadharisha.
Labda naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Naam.
Labda unakusudia hapa Sheikh Munir, samahani, dua ambazo zinamwelekea Mtume moja kwa moja, ya Rasulullah kadha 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 kadha.
Na naam. Naam, naam, naam.
Naam.
Kwa mfano au kuomba watu mambo mengine ambayo hayakuthibiti kabisa ndani yake.
Ndiyo.
Naam. Kwa hivyo haifai kusoma dua ambazo zimo na vitabu bila ya mtu kuzijua, na vile vile kusoma kwa namna hiyo dua kwa pamoja haikuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na dhiki ambayo tunasema inasababisha katika wafiwa na wale wanaokuja kuazi.
Ndiyo, ndiyo. Pia kuhusu taban kumliwaza aliyofiwa ni wajibu wa Waislamu wote kwa ujumla, aliwaziwe, akhafifishiwe, apunguziwe yaliyomfika na hatimaye kidogo apate tahafifu, kwa sababu anaweza kuwa aliyekufa ni kipenzi chake, mtu wa karibu, mume, mke, mtoto. Kwa hivyo ni muhimu, lakini tunashuhudia katika baadhi ya jamii kwamba pamoja na kuwa wao wamekuja kuhani, bali wanahamia siku tatu nne kukaa katika nyumba ya kilio.
Naam.
Sijui hili pia unazungumzaje Sheikh Munir?
Hili halijuzu kwa sababu ni kinyume kabisa na sunna ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam inavyotuamuru.
Naam. Naam. Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, isna'u li ali Jaafara ta'aman.
Naam.
Walipofiliwa watu wa Jaafar bin Abi Talib, basi kaamuru majirani na waliohusu wawafanyie chakula, kwa sababu wameteremkiwa na msiba ambao umewashughulisha kiasi ya kwamba hawakumbuki hata kutafuta chakula.
Ndio. Allahu akbar. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hiyo ndio sunna. Lakini watu wamefanya kinyume, wao wanakwenda kuwakalia wafiwa siku mbili, siku tatu, kula kwao ni pale pale, vyakula asubuhi, mchana, jioni. Hii kwa kweli ni kuongezea msiba juu ya msiba wao. Hili halijuzu kabisa, pamoja na kuwapa dhiki, hawapati kupumzika watu, wamo katika kuandalia, yani wageni wanakuja kwa ajili ya kubaki nao.
Naam, naam. Tukizingatia hapa Sheikh Munir, watu wa mbali, wasafiri ambao wamekuja labda kutoka mbali na wa karibu, sijui hawa na hawa jibu lao ni hilo hilo au kuna tofauti fulani?
Naam. Kwa kweli katika fatwa za mufti wetu mkuu wa Oman, Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah, anasema hata mtu aliyotoka mbali ikiwa hana budi ale kwa nyumba ya mfiwa, basi anasema bora asije.
Naam. Allahu akbar.
Bora asije, ikiwa ndo hana budi ile ale pale, bora asije. Anaweza kuazi hata kwa simu, si lazima tufunge safari je pale kama hana njia nyingine za kupata chakula ila pale.
Subhanallah. Na kuomba tafadhali Sheikh Munir lirudie tena jibu hili.
Naam. Naam, mufti wetu mkuu Samahat Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah raah anasema ikiwa mtu katoka mbali akawa hana budi ale chakula katika nyumba ya mfiwa, basi bora asije, atoe aza au pole kwa njia ya simu kuliko kuja.
Allahu akbar.
Kwa hivyo ikiwa anatoka mbali ni vile vile haruhusiwi kwenda kula katika nyumba ya mfiwa.
Allahu akbar. Hapa linakuja swali muhimu sana Sheikh Munir. Baadhi ya familia na hasa tunazungumzia akina mama wamefanya sanduku la aza na michango ya aza, pesa za shughuli mbalimbali za kutimiza haja za aza, au katika siku mwafaka, siku yenyewe ya aza inaanza michango mbalimbali wa watu wa nyumba, jamani tumefikwa, kuna riali kadha zinahitajika na kadha.
Naam. Naam.
Sijui pia michango kama hii na hizi pesa hali ni Tunapozungumzia kuna swali mahsusi siku ya Kiyama, mali zako umezitoa wapi na ukazitumiaje? Sijui hili lina mizani gani katika sheria ya Sheikh Munir?
Naam, naam, naam. Ama ikiwa zinachangwa hizi pesa kwa ajili ya kufanya karamu kwa wanaokuja kuazi, wakapewa chakula wote katika majlisi, basi haifai mchango kama huu, kwa sababu wanasema wenye ilmu kwamba ni kuendeleza bid'a, ni kuendeleza ile bid'a.
Ndio. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ama ikiwa wanawachangia wale wafio kwa sababu ni mafakiri au kwa sababu ndo wanaonunulia chakula katika siku zile za msiba wao, hilo hapana neno kama ni wao tu.
Ndio. Naam.
Lakini kama ni unachangwa kwa watu wengi, pesa nyingi kwa ajili ya kuweka hiyo karamu kwa wanaokuja kuazi, vile vile halifai, wanasema wenye ilmu, kwa sababu ni kuliendeleza lile ambalo linakwenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuendeleza bid'a.
Tukirudi katika sunna pia, kama ni kutoa aza, taazia ilikuwa hadi yake ni siku ngapi Sheikh Munir hapo awali?
Tumesema kwamba hapakuwa na sunna ya kukaa watu kupokea aza, lakini wenye ilmu wamesema kama ilivyokuwa msiba, mtu anatakiwa asikae zaidi ya siku tatu, kama ilivyokuja ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba si halali kwa mwanamke Muislamu kumkalia msiba maiti yoyote zaidi ya siku tatu, isipokuwa mumewe 4 ashhur wa 10, isipokuwa mumewe miezi 4 na siku 10.
Sehemu maalum. Naam. Wa ashra. Naam.
Kwa hivyo wamesema basi kwa maana hiyo siku tatu ndio siku za msiba, baada ya hapo mtu asiazi.
Naam. Ndio.
Lakini pamoja na hayo wenye ilmu wanasema kama ikiwa watu hakukutana, alikuwa hayupo, kasafiri, karudi, basi haikatazwi kwenda kumazi japo baada ya siku tatu, lakini aula baada ya siku tatu watu tena wasiazi tena.
Hali lafdhi inakuwa ni ile ile baada ya siku tatu Sheikh Munir?
Naam, ni
Taazia au kuna lafdhi mahsusi kuhusu taazia?
hakuna lafdhi makhsusi, lakini Mwenyezi Mungu akupeni subra, Mwenyezi Mungu akupeni ujira, na kama kwa Kiarabu ndo kama hivyo, ahsana Allahu azaakum,
Ahsana Allahu azaakum. Naam.
jabara Allahu yani musabakum, na mfano wa hayo.
Aha.
Mwenyezi Mungu akupeni badala njema katika msiba wenu, amghufurie maiti wenu na mfano hayo.
Ndiyo, ndiyo.
Naam.
Swali moja labda kama nitakuwa tarudi nyuma kidogo, samahani ndugu yangu mtazamaji, samahani Sheikh Munir. Kuna uzoefu mwingine ambao tumeuzoea na labda utatuweka sawa kama nitakuwa tunafanya makosa Sheikh Munir.
Naam.
Nayo ni kwamba wanatuomba watu baada ya kuwa tumeshamzika maiti tuzungumze kalamu din wal iman, tutoe muhadhara angalau mfupi wa kuwakumbusha Waislamu yale ambayo yapo mbele yao. Sijui hili pia unalizungumzaje Sheikh Munir?
Naam. Kwa kweli kama tulivyosema katika kuhudhuria mazishi, la msingi ni watu kuzingatia.
Ndio.
Kwa hivyo ikiwa watapewa fursa wakaweza kubaki kimya, kila mmoja akatafakari katika nafsi yake, akapata kuwaidhika na kuzingatia, hiyo ni aula kuliko watu kuzungumza au kutoa mawaidha.
Ndio.
Lakini wanasema pamoja na hayo wenye ilmu, ikiwa watu hakuna linalowazuia kuacha kuzingatia, wakawa hakuna linalozuia kuacha mazingatio, wakaanza kuzungumza hadithi za kidunia na mambo ya kibiashara na mengineyo kama tulivyosema, basi ni bora mtu kuwakumbusha haya ya kwamba jamani, hapa mlipo mnapaswa muzingatie kwamba hii khatma kila mmoja wetu itamkabili, na baada ya hapa kuna kadha na kadha na kadha.
Aha. Naam. Subhanallah.
Kwa hivyo kila mtu ajiangalie nafsi yake, ajihasibu nafsi yake kabla ya kufika siku yake kama hii.
Ndio. Subhanallah.
Akawakumbusha watu kama hivyo kwa mukhtasar, kwa ufupi, wanasema ni aula.
Ndio.
Ikiwa madamu watu yani hawataki kuzingatia, wanakaa kuzungumza mambo mengineyo yalikuwa hayahusu kabisa, basi wanaweza kukumbushwa kwa hadithi fupi ya mukhtasar.
Ni wajib nini wajib wa wafiwa ambao labda maiti yao amekufa sehemu mbali? Je, tunapozungumzia salatul ghaib, je, ipo au unaizungumzaje Sheikh Munir salatul ghaib?
Naam, salati al-ghaib imethibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsalia An-Najashi, mfalme wa Habasha.
Ndiyo. Naam.
Alikufa akawatangazia Waislamu kwamba leo amekufa ndugu yenu An-Najashi. Kisha akawachukua kunako msala wa salat al-mayit, akawapanga safu, akawasalisha salat al-mayit kumsalia yeye.
Ndiyo, ndiyo.
Kutokana na hadithi hii maulama wakasema inajuzu kusaliwa almayit alghaib, lakini wakakhtilafiana. Wengine wakasema ikiwa kule aliko hakusaliwa, wanasema kama Najashi hakusaliwa, lakini wengine wanasema la, bila shaka yeye ni mfalme kaslimu, watakuwepo wafuasi wake waliokuwa Waislamu na bila shaka kasaliwa, lakini pamoja na hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kamsalia.
Naam. Ndio. Allahumma salli.
Wengine wakasema la, kwa sababu huyu ni mtu mashuhuri na mtu kiongozi, ndio akamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Kwa hivyo vile vile mfano kama yeye kiongozi mashuhuri, mtu aliyokuwa ana wema katika Uislamu, katika kuendeleza Uislamu, alim, anaweza kusaliwa salatul ghaib, sio mtu wa kawaida.
Mashallah.
Wengine wamesema yoyote Muislamu, lakini aula iwe kwa ajili wale watu ambao wamemhusu zaidi, isiyo watu wanatangaziana kwamba leo tunamsalia fulani, leo tunamsalia fulani, wakakusanyana pamoja.
Ili pia ndugu yetu mtazamaji aelewe vizuri na afahamu vizuri zaidi, asije akawa labda amesikia kuna salatul ghaib akajua kama ni sala nyingine tofauti. Sijui salatul ghaib hapo unakusudia nini na inasaliwa vipi Sheikh Munir?
Naam, salat al-ghaib kwa kweli imeitwa al-ghaib, lakini inakusudiwa al-mayyit al-ghaib. Ni sala ya kumsalia maiti aliyekuwa ghaib, yani alikuwa hayupo, alikuwa pale ambapo mnamsalia.
Hayupo pale. Naam.
Naam. Kwa hivyo anasaliwa kwa nia, kwa sababu hayuko mbele.
Mbele.
Kwa hivyo wanaposalia ni vile vile anaposaliwa maiti ambayo ni hadhir, lakini kwa nia tu, nia yake kama mtu katika moyo, kwa maana msalia maiti fulani ambaye hayupo pale, lakini takbira ni zile zile nne na dhikri ndio zile zile, hapana tofauti.
Naam. Ndio, ndio. Naam, naam. Labda katika dakika mbili zilizobaki ungeizungumza kidogo sala ya maiti inasaliwa vipi?
Naam, sala maiti ni kupiga takbira nne.
Nne.
Takbira ya kwanza inasoma surati al-Fatiha, ya pili anasaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na takbira ya tatu anaombewa dua maiti pamoja na waumini, na mtu anaweza kujiombea hata nafsi yake baadaye ikiwa imam bado hajapiga takbira ya mwisho, ambayo takbira hiyo ya mwisho ya nne ni kutoa salamu, na wengine wanasema unaweza kusema assalamu ala rasulillah au salatu wassalamu ala rasulillah, halafu ndo akatoa salamu.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Je, kuna tofauti baina ya maiti kama la samaha Allah akawa maiti ni muovu na mwema katika uombaji wa dua?
Naam, wenye ilmu wanasema ikiwa unamjua kwamba huyu maiti ni muovu, anafanya maasi na hukumuona kama katubia, basi usimwombee dua moja kwa moja kwa dhati yake, kwa jina, au ukamrejeshea yeye dhamiri kwamba Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Naam. Kwa jina. Naam. Naam. Hamhu.
Naam, lakini waombee waumini kwa jumla, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat na mfano hayo.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ikiwa yeye katubia kabla ya kufa kwake ataingia.
Naam. Naam, naam, naam.
Naam. Vile vile ikiwa mtu humjui kabisa, lakini ikiwa mwema ndo moja kwa moja unamtaja au unamrudishia dhamiri kwake moja kwa moja. Katika hii sala ya maiti labda sijagusia kitu cha taujihi.
Naam, aha.
Taujihi wamehtilafiana maulama.
Ndio.
Wengine wamesema hamna taujihi kwa sababu hii ni sala ya takhfifu. Wengine wamesema unaweza ukasoma taujihi ya kawaida ya sala, alafu ndo kapiga takbira ya mwanzo.
Taujihi kawaida ya sala. Tawjih zote mbili Ibrahimia wa tawjih Muhammad sallallahu alaihi wasallam au nakhtasar zote mbili?
Tamana unaweza kusoma zote au ukasoma moja ya mukhtasar kwa vile swali na la khilafu.
Aha. Ndio, ndio, ndio.
Naam.
Mashaallah. Sijui labda mwisho kabisa Sheikh Munir, unataka utuambie nini katika vipindi viwili hivi? Maoni yako ya mwisho.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sote maisha mema hapa duniani na atuhuishe waumini na atufishe waumini na atukusanye pamoja na watu wema.
Amin. Naam. Naam. Naam.
Lakini vile vile nausia ndugu zangu kwamba wajitahidi katika suala la kumshughulikia maiti wao, wawe wao ni wa mbele ili wamstiri maiti wao, na wasishughulishwe na kwamba la, pengine hatujui.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Kama hawajui wamwite mtu awaelekeze, lakini wafanye wao wenyewe, kwa sababu mtu kumshughulikia mtu wake bila shaka atamwenzi, atamkosha vizuri, atamkafini vizuri na atahifadhi vizuri aibu zake.
Ndio, ndio. Naam.
Na vile vile wasiwe na wasiwasi kwamba labda watakosea. Maulama wamesema ikiwa mtu atakosea, katanguliza hichi katika kuosha, kachelewesha hichi, Lile josho linasihi, si kwamba linabatilika.
Ili mradi mwili mzima upate maji.
Itakuwa kawacha yeye sunna tu, lakini madamu kamrowesha mwili wote mzima maji na kamsugua, basi ishatosheleza.
Aha.
Na vile vile kushirikiana, ikawa huyu anakosha upande wa kulia, huyu mwingine anakosha upande wa kushoto, hapana neno, ule ule mmoja.
Katika wakati ule ule. Aha.
Si lazima kwamba lazima awe mmoja ndio mwoshaji alafu anazunguka na kuja huku, la, huyu anaweza kuosha huku, huyu akaosha huku, huyu anaweza kuosha juu, mwingine akaosha chini, lakini uzuri iwe kwa mpangilio kama ilivyokuja katika sunna.
Allahu akbar.
Kwa hivyo kwa namna hii wanaweza kusaidiana walio karibu, akipata mtu akawaongoza, ikiwa wao hawajui wakafanya wenyewe, wasitake lazima afanyiwe na mtu mwingine ambaye huenda akachoka akafanya pengine ikawa bila yani kutekeleza kama inavyopasa, kwa vile ikaachiwa peke yake.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo wao wenyewe wawe mbele, wamstiri maiti wao, na bora wajifunze kabla ya kufikwa na msiba katika mahafil au mahfal kama hizi nilivyosema wewe, katika aza anakuwepo mtu anawaidhi, anawaonesha watu hizi ahkamu.
Naam.
Kwa hivyo wajifunze wakati ule ili waweze kufanya wenyewe.
Naam. Pia kumbe tunasema kwamba hata katika vikao vyenyewe unaweza kuwakumbusha watu kwa muhadhara angalau hafifu au muhadhara mfupi.
Naam, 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 ili watu kama nilivyosema wasiwe wanafanya yaliyokuwa kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuzungumza yasiyohusu, na vile vile kukera kwa kunyanyua sauti zao katika muda ule, muda siku tatu.
Na barakallahu fik. Katika sekunde 30, Sheikh Munir, unawapa nasaha gani wale ambao wanapopokea msiba wakiwa mbali, basi wao watatoka maspidi kwa gari kuwahi kama wanawahi kitu?
Naam.
Sijui hawa wanawapa nasaha, kwa sababu mara ngapi Sheikh Munir imetokea ajali ikawa badala ya kifo kimoja na kuwa viwili au vitatu?
Naam, bila shaka wanatakiwa wawe na hima ya kuyahifadhi maisha yao na maisha ya wenzao, kwa sababu wao wana amana juu ya shingo zao ya maisha yao na maisha ya wenzao wanapokuwa katika gari njiani.
Naam. Ndio. Kweli kabisa.
Kwa hivyo hawana budi wazingatie hilo, na bila shaka wao madamu wako mbali wana udhuru. Kwa hivyo hapana taksiri kwa upande wao kusema kwamba mimi nikichelewa itakuwa ni kosa.
Ndio.
La.
Naam.
Kwa hivyo waende kwa taratibu ili wajisalimishe wao na wasalimishe wenzao. Bali Samahat Mufti wetu mkuu wa Omani anasema hata katika mambo ya aza, watu wa mbali ikiwa ni masafa makubwa, basi bora waazi kwa simu.
Naam. Naam. Kwa simu tu.
Naam, kwa sababu wengi wanapata maaccident njiani kwa kwenda kwenye aza.
La ilaha illallah. Maspidi.
Kwa hivyo hili vile vile liangaliwe hata kwenye kuazi, basi ikiwa ni mbali masafa marefu, basi bora watosheke na kuazi kwa simu kuliko kufunga safari.
Jazakallah khair Sheikh Munir, umefikisha na tumepata ilmu iliyokuwa kubwa.
Barakallahu fik.
Nafikiri labda mtazamaji pia leo amepata faida katika vipindi viwili vilivyopita, faida iliyokuwa kubwa. Allah atunawirishe nyoyo zetu kwa ilmu ya sheria na atubarikie haya tuliyosikia yawe ni mwongozo wa kutupeleka katika maridhio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatimaye tufate Qur'an na kama vile ilivyokuja sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Sheikh Munir, tunakushukuru sana kwa kuitikia wito kwanza, vile vile kwa mgeni wetu katika kipindi cha pili. Allah tajalia kila hatua ni hatua moja ya kwenda baada nyingine kufikia peponi na katika maridhio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. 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 Nami nakushukuru sana kwa kunikaribisha na kunipa sharafu hii. Jazakumullahu khairan.
Tashrifu ni yetu na takrimu ni yetu Sheikh, takrimu na tashrif lana, jazakallah khair.
Ahsante, ahsante. Jazakumullahu khairan.
Barakallahu fik, jazakallah khair. Na wewe ndugu mtazamaji, hadi hapo nafika na kwa masikitiko makubwa nilitegemea, nilitamani kipindi hichi kisiishe hadi tutapokutana katika vipindi vingine vya sheria na maisha. Kumbuka daima, bila sheria hauna maisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha, na sheria ya Rahimu istiqama yafikisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha, na sheria ya Rahimu istiqama yafikisha.